Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Snitch. Yes, yes. Are you sure Shamsa ni snitch? Eh. Ah ah. Shamsa yuko hapa. Mimi najua Shamsa sio snitch. Eh?
Snitch.
Kweli?
Hey.
Shamsa wifi yangu ujue yuko hapa ujue. Shamsa ile nyimbo yetu ile. Mimi twende, mimi nakupigia back vocal. Twende kidogo bana, mistari yetu umesahau turekodi.
Kama hivyo akina PQ basi wangeachaga baada hapo.
Yo, yo, ehe, yang, yang. Okay, sawa. Mimi napiga chorus, si ndio nielezee?
Nita perform kwenye harusi yako. Freestyle vipi?
Piga freestyle Rosie. Mimi nataka nikwambie Rosie kwamba na I know Rosie anaweza, lakini nataka Rosie awaambie kwamba masnitch sio watu wazuri. Si nyimbo inasema masnitch.
Nikuimbie nini simple? Sahina Kimbizo Rappers, bumper to dumper, vidampa na swampa, kamba to kamba. Jamani, nimeshiba, asanteni.
Amesemaje Rosie? Mimi I don't understand you bana, please guys. Kasemaje? Mimi nataka nipige back.
Sahina Kimbizo Rappers, bumper to bumper, washamba na swampa, kamba to kamba. Masnitch achana nao, wakalipe kwanza vikoba.
By the way, hiyo ilikuwa ni nyimbo ya Rose. Ndio nadhani mnajua ametoa nyimbo mpya kwenye platform yake, mnaweza kwenda kuiangalia huko. Soon as possible nitafanya featuring na Rose Ndauka. Sasa Rose naweza nikakulipa vizuri tu sana. Nimlipe Rose nisimlipe? Anyway, nitamlipa siku nyingine. Lakini wangapi wanataka kuamini? Maelekezo bado hajakutumia. Niamini mimi, bado box lako liko sealed. Mwanangu kaa basi. Nakuletea. Suka pilipili ile ya kumimina. Haya.
Shamsa Ford na I mean Rose Ndauka kutokana na ngoma ambazo amekuwa akizitoa. Kwa nini hasa umekuwa tofauti na nini hasa umekiona kwa Rose Ndauka ambacho pengine unahisi Rose Ndauka anakikosa aongeze kwenye muziki wake?
Kitu gani? Unajua katika watu watano naweza nikasema Bongo Movie wanawake ninawapenda watano, huwezi kumwacha Rose Ndauka.
Okay.
Yeah, ni mtu ambaye nampenda sana kupitiliza. And na kama mtu unampenda, unapenda kumwambia ukweli.
Okay.
Yeah, kwa mimi naona tu hajui kuimba. That's it.
Na baadhi ya watu wanasema kwamba hiyo unaitumia kama opportunity wewe ya kupush muziki wake pia kuwa negative kwa upande wake. Hiyo wewe unaitolea majibu gani?
Yaani mimi na upushi mziki wake
Kwa kutumia negativity ya kumcrush.
And maybe kama anavyokuwa negative naye nampush ni jambo la heri kwa sababu pia nampenda, lakini mimi kiukweli Rose na akili hip hop ile mimi naonaga kama njia yake ni kama ya Mrisho Mpoto.
Okay.
Yeah.
Kwa unafikiri nini akifanye Rose Ndauka ili uweze kumkubali sasa kwenye muziki wake?
Unajua Rose ni mwanamke mzuri sana, hajakaa ki hip hop.
Mwandishi wa habari, nadhani ningepata muda saizi kidogo wa kuwapa wenzangu zawadi, alafu nikaendelea kuwahoji ili tuendelee na vitu vingine, si ndio?
Yaani labda angejaribu kuimba taarabu au nyimbo kidogo za taratibu taratibu, lakini sio hip hop.
Ewa.
Yeah.
Okay, sasa unavyosema taarabu na wakati unaona kabisa mtu amekuja kwenye mziki wa hip hop na baadhi ya watu pia wanakuja wanasema kwamba anaimba vizuri. Na taarabu sidhani kama inaweza ikawa ni kitu ambacho watu watakipokea pia. Wewe unafikiri kwa nini hasa aimbe taarabu?
Aimbe taarabu kwa sababu muonekano wake ni wa kitaarabu mzuri hivyo, lakini ki hip hop hajakaa. Si unaona hata kwenye video yake ile ambayo ametoa ile ya Snitch.
Okay.
Ile video yake kuna sehemu kavaa kitenge na laba, huyu mwana hip hop anavaje kitenge na laba mle? Kuna nani? Yaani mimi naona tu yani angetulizana tu. That's it. Yeah.
Okay.
Mwacheni mtu shamsha shika.
Okay, tayari wajomba. Basi asante sana.
Nashukuru ndugu yangu.
Kwenye swala la vikoba, nilikuwa unadaiwa vikoba?
Kikoba.
Vikoba unadaiwa?
Kwa nini yeye anadaiwa?
Yuko tayari kukulipia, unamwambiaje?
Ana hela kunilipia Rose. Ila kweli nadaiwa, angemlipia mdogo wake naye anadaiwa kule.
Unakula sana. Mimi si shahidi yako hapa Shishi Food. Jamani, Shetta anakula sahani tatu na bado hajashiba. Sasa mimi nataka nikwambie ukweli Shetta. Najua una bibie mpya. Mi leo nakupa mchele na mafuta ya Korie. Umpelekee, wallahi nakwambia. Huyu kwani mimi sijui au unataka nisemeje? I know you have a new baby in town. I know. Kwa hivyo nitakupa mchele, utarudisha penzi lako lililopotea. Yaani mchele wote wa Korie unarudisha mpenzi aliyepotea. Unarudisha penzi ambalo linaenda kusambaratika, litarudi. Eh? Mama Kaila kwa kweli atarudi. Lazima. Shetta, tusameheane kidogo. By the way jamani, ndugu zangu waalikwa wote mimi nawashukuru sana. Suzana, Ray Jones, Makomando, watu wote ambao wako hapa jamani. Kwanza nilisahau nitakuja kuwachika. Namshukuru mume wangu Maka. Mchele huo. Jamani nashukuru sana mume wangu Rajabu, njoo basi. Kuna wengine hawakujui. Wanataka kuona ulivyovaa umependeza. Mwanaume wangu kapendeza kabisa. Kanzu amazing, mafuta mafuta inaitwa. Juma Lokole kitu gani? Alafu Juma tushakutafutia mchumba naye na utulie. Mchumba si wewe tumuozeshe. Mwasisi tukubali kuona Juma atakuwa anakuchamba kila siku. Mwanamke gani wewe hujui kupika? Ukipika vibaya anakusema. Kama hapo ameanza kunishushua mimi dada yake. Kwisa, najua tayari mkeo pale huko nyumbani. Nataka nikupe mchele umpelekee, ili ukaufanye penzi liongezeke. Kaka yangu Tasi, najua una mke pale nyumbani, mpelekee mchele. Na dada yangu Rose Ndauka na mumewe nawaona mchele. All right baby. Rose na mume wako, mchele uko hapo, utakuhusu ukapike, uniambie hivi ndoa itadumu zaidi ya miaka mingine mpaka mzeeshane.